Mbona hii sisikii vizuri? Uchumi! Asanteni sana ndugu katibu mkuu, ndugu Dorothy Semu, ndugu katibu wa Ngome Taifa, ndugu katibu mwenyekiti wa Ngome Taifa, katibu wa Ngome, katibu mwenezi wa Ngome Taifa, dada Salma Mwasa, nani mwenyekiti wa mipango na uchaguzi, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa Ngome mkoa wa Dar es Salaam na katibu mwenezi ambaye ndio makamu wetu mwenyekiti leo ana nafasi ya katibu mwenezi zaidi, na mgeni wetu dada Hadija kutoka Zanzibar ambaye ni mwenyekiti wa task force ya hazina. Kwa hiyo na asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Leo nina furaha kubwa sana. Nina furaha mpaka najikuta nashindwa kusema vizuri. Kwa kweli wanawake wa Dar es Salaam, wanawake wa Dar es Salaam mmenifurahisha sana. Na pongezi nyingi, pongezi nyingi nyingi zaidi mwenyekiti wetu wa Ngome ya Dar es Salaam. Kwa kweli ni mwanamke shujaa ambaye anajiamini, anajituma, matokeo yake yote tunayaona. Uongo kweli? Nimefurahi sana kuifikisha hii siku ya leo. Wakati natoa maagizo ya kuunda vikundi nilikuwa nawaza sema hivi kweli tutafanikiwa? Kwa hali ninayoiona tutafanikiwa kweli? Lakini mwenyekiti wa Ngome ya Dar es Salaam alinipa moyo akasema, mama, wazo lako ni zuri, nimelipokea na nitalifanyia kazi kwa nguvu zangu zote na vikundi vitapatikana. Amenipa hiyo kauli. Wakati huo bado tulikuwa hatujaanza mchakato. Labda nieleze tu kifupi, katibu mkuu, historia ya siku ya leo. Historia ya leo ilitokana na tarehe 16 mwezi wa 9. Nilikuja Dar es Salaam nikamuomba mwenyekiti wa Ngome wa mkoa wa Dar es Salaam aweze kuniitia wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam ili niweze kuzungumza nao. Nashukuru nilikueleza katibu mkuu, lakini bahati mbaya ulikuwa una udhuru, ulikuwa uko safari. Kwa hiyo ulishindwa kufika, lakini baraka zako ulitoa. Ulikaa, na bahati nzuri pia tulimwalika na mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, alikuja kwenye hicho kikao akatusalimia na kutupa baraka zake. Kwa hiyo leo ndio matunda yake haya yanaonekana. Nilitoa maagizo kwamba tuunde vikundi vya kiuchumi. Wanawake tunatakiwa tujiweze kiuchumi ili tuweze kufanya siasa kikamilifu. Wenzetu Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakichukua pesa zetu kwa njia wanazojua wao, wanafanya mambo yao. Na wengi mkaa mnanilaumu, mwenyekiti, sasa sisi hatuna vikundi, hatuna chochote, tutafanyaje? Ukweli sisi chama chetu hatuna chochote. Hatuna uwezo wa kusema tuna fungu ambalo tutalitoa kwa wanawake ili waweze kujiendeleza. Lakini hatujanyimwa uwezo wa kufanya kazi sisi kama sisi. Ndio maana nikaona kuna haja ya kuunda vikundi ili tuweze kuweka utaratibu mzuri wa kujiinua kiuchumi. Kwa hiyo matunda yake yanaonekana. Wanawake wenye nguvu kabisa, wenye afya nzuri, wenye furaha, wenye kila kitu wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanaweza wakaifanya hii kazi ya kujiinua kiuchumi kwa kujitegemea, wakati huo huo wakikijenga chama. Na ndio maana leo nimekualika na katibu wetu mkuu wa chama taifa ili kuwaunganisha vikundi hivi, kuviunganisha na chama chetu kwamba tunafanya kazi za maendeleo za kujiinua kiuchumi, lakini pia tunajenga chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo hii ni njia ambayo nimeibuni mimi mwenyekiti wenu kuhakikisha kwamba wanawake wa ACT Wazalendo tusikae idle. Wanawake wa ACT Wazalendo tujiinue kiuchumi ili tuweze kuinua familia zetu. Ni ukweli kabisa usiopingika, wanawake wote wenye maendeleo familia zao huwa zinakuwa na maendeleo.
Mwanamke ni nguzo kubwa sana ya kuendeleza familia ya kuendeleza jamii katika familia zao. Kwa hiyo tumeona wazi kabisa tusisikitike wala tusikae kama wanyonge, kwa sababu uwezo tunao, akili tunazo na tunaweza tukafanya biashara. Vikundi hivi ni vya kujitegemea, mwenye makao na ni katibu mkuu. Hivi vikundi utaratibu wake ni kwamba wanawake wanajiorganize, wakipatikana kama 10 au 15 au vyote vile watakavyoona wenyewe inafaa, wanawekeana utaratibu wa kuchanga pesa za kiingilio. Kwa hiyo wanachanga kiingilio na kila mwezi wanaanza kuchangia, wanaanza kujiwekea wenyewe utaratibu. Kila mwezi tutakuwa tunatoa labda 50,000 ama 20,000, nategemea nguvu ya wale wana kikundi. Kwa hiyo kila mwezi wanakuwa wanakutana na wanachanga michango yao ya kila mwezi, na wakikusanya zile pesa pamoja na za kiingilio wanaanza kukopeshana wenyewe ndani ya kikundi. Kwa hiyo ni mfumo ambao umeendelea sana. Kuna vikundi ambavyo nilianza navyo Iringa vya kijamii tu ambavyo havina itikadi. Sasa hivi kuna kikundi kimoja wanawake sisi tunajengeshana majumba sasa hivi. Tunakopeshana mpaka milioni 10 mtu anakopa kwenye hivyo vikundi, vimeendelea sana. Kwa hiyo nikasema kwa nini hoja nisilete katika chama? Kwa nini nisiorganize wanawake wa chama waweze nao kuwa na vikundi ambavyo hatimaye vinaweza vikajiendeleza na hatimaye wakaweza kuwa na mambo makubwa ya maendeleo. Kwa hiyo leo ndio siku ambayo nikaona baada ya kutoa maelekezo nikamwambia mambo yatakapokuwa sawa, tukipatikana vikundi hivyo basi nitajitolea, nitakodi ukumbi ili tuweze kukaa pamoja tuvione hivyo vikundi na vile vile niwaunganishe na chama. Ndio maana halisi ya ugeni wako leo hapa Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama. Kwa hiyo wanawake, pamoja na kufanya haya mambo mazuri ya kujiendeleza kiuchumi, lakini tuna wajibu mkubwa wa kukijenga chama chetu. Mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam hapa ameongea vizuri sana. Tuna mipango mingi sana ya kuhakikisha sisi tunashika dola. Hatutaki kuwa chama cha upinzani ambacho kipo legelege. Tunataka chama cha upinzani chenye nguvu, chama cha upinzani chenye wanawake wenye kujiamini, wenye kuweza kujiendeleza kiuchumi, wa kuweza kujisaidia mahitaji yao madogo madogo bila kuwa na kuombaomba. Sawa jamani? Wanawake hatutaki kuwa tunakuwa ombaomba, sawa? Tunataka tuendelee kiuchumi, tuimarishane, tuweze kuwa wanawake wenye sauti, wanawake ambao tunasaidiana na waume zetu kujenga familia zetu, wanawake ambao tunakijenga chama chetu wenyewe kwa nguvu zetu. Mambo madogo madogo yataweza kupatikana kama tutafanya kazi kwa bidii. Umoja huu unahamasisha wanawake tuwe wachapakazi, sawa jamani? Tufanye kazi bila kuchoka, tusaidiane, tupendane, tuwe kitu kimoja. Kama alivyoongea mwenyekiti wa Dar es Salaam, amesema kwamba wanawake tuache mambo ya uchonganishi, tuache mambo ya kugombana, tuache mambo ya makundi ambayo hayana faida. Sawa jamani? Tuwe na makundi ambayo yanajadiliana maendeleo, makundi ambayo yanajadiliana namna gani tufanye biashara, makundi ambayo yanajadiliana sasa safari tunataka kiongozi gani, tumpiganie ashike nafasi gani. Tunakuwa wanawake wamoja kuweka maendeleo katika chama chetu. Sawa jamani? Na kama mnavyojua kweli sasa hivi tuko katika uchaguzi wa ndani ya chama. Uchaguzi wa ndani ya chama, wanawake tuna fursa nyingi. Sisi sio kwa ajili ya ngome tu ya wanawake. Sisi tuna fursa kwa chama chote kwa ujumla. Tuna fursa kwa chama taifa, tuna fursa kwa ngome ya wanawake, tuna fursa kwa ngome ya vijana, tuna fursa kwenye ngome ya wazee. Kwa hiyo wanawake, nafasi zote hizi tuna fursa ya kugombea. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa kujaza fomu. Tusibanane tu kwenye ngome ya wanawake. Tujitanue, twende kwenye ngome zingine. Ngome ya wazee wapo wanawake, sio? Tupo wanawake na mimi mmoja wapo. Ngome ya vijana wapo. Ngome ya wakina mama wapo. Kwenye chama chenyewe wapo. Na hasa huku kwenye chama. Kwenye chama mpaka sasa kiongozi mkuu tuliye naye kwenye ngome ya wanawake ni mama huyu tu, mwenyekiti na ni katibu wa ngome taifa. Lakini nafasi zote zingine zimeshikwa na wanaume. Sasa hivi ndio wakati wa kujiangalia, tuangaliane. Wanawake ambao tunaona wanafaa kuwepo kwenye taifa, tuwape ushirikiano, wagombee kwenye taifa na tuwafanyie kampeni waweze kushinda, ili chama chetu kiwe na wanawake viongozi kwenye maamuzi ya chama. Sawa jamani? Kwa hili ni swala muhimu sana. Safari hii tusiridhike na kuwa na katibu tu wa ngome, katibu tu wa taifa. Tuwe na Ikibidi hata makamu mwenyekiti, maana hatuwezi kuanza tu juu sana, ingawa tunaweza hata tukitaka mwenyekiti, lakini ningeshauri pia twende kwanza tu kwenye nafasi zingine, watupime waone kwamba uwezo wetu hapo. Kwa hiyo tuna nafasi ya makamu mwenyeviti wa chama, tuna nafasi ya makatibu, manaibu katibu wa vyama, kuna nafasi za mshauri wa chama, naibu KC wa chama. Wanawake hapo tunaweza tukajiorganize, tukashirikiana, tukaangaliana nani anafaa kwenye nafasi gani, tukampigia kampeni ili ashinde. Huo ndio umoja ambao tunataka kuuweka katika chama, umoja wa maendeleo pamoja na ujenzi wa chama. Kwenye ngome ya wanawake hali kadhalika, kuna wanawake wameshajitokeza kutoa fomu, lakini fomu bado ziko wazi naendelea. Jitokezeni wanawake, gombeeni nafasi mbalimbali. Chama chetu ni cha kidemokrasia, ndio maana unaona sasa hivi fomu za kugombea zimetandazwa Tanzania nzima, mikoa yote zimepelekwa. Kwa hiyo ni fursa kwetu kuitumia hii nafasi kuhakikisha kwamba tunapata wanawake wengi kugombea nafasi mbalimbali. Hili ni jambo nimelizungumza kwa upana zaidi kwa sababu nimekuta kwamba mara nyingi wanawake ukiongea nao wanazungumzia tu swala la ngome, lakini wanasahau kwamba ngome sio nafasi pekee ambayo ya kutuingiza sisi kwenye uongozi. Kwa hiyo nataka safari hii tugombee sana. Nitafurahi sana mwenyekiti wa wanawake, mwenyekiti wa vijana. Nimefurahi pia kuona huko mwanamke, ingawa sasa hivi unakaimu kwa kuteuliwa, lakini na imani utaipigania hiyo nafasi, na ninahamasisha wanawake wengi vijana wajitokeze kwa wingi ili waweze kushika nafasi mbalimbali za ngome ya vijana taifa. Wazee sijaona mwanamke aliyegombea kwenye wazee. Kwa hiyo naomba sana, hii nafasi pia ni ya kwetu wote. Wanawake pia tunatakiwa tugombee nafasi za ngome ya wazee, kuanzia wenyekiti wa ngome taifa mpaka nafasi ya mwisho. Kwa hiyo naombeni sana wanawake, tusijibane. Sisi tuna fursa, tunaweza tukawa sisi ndio wenye chama kweli kweli pekee, kwa sababu kwanza tuko wengi na wapiga kura tuko wengi, na imani hata katika chama tuko wengi wanawake. Kwa hiyo tuchaguane kuhakikisha nafasi hizo zinajaa, zinashikwa na wanawake. Sisi hatuna kazi nyingine safari hii ni kujenga chama, si ndio? Kwa hiyo tuitumie hii fursa vizuri ili kuhakikisha kwamba tunapata wagombea wengi, ili uchaguzi, baada ya uchaguzi tujikute tumeenea kila eneo ambalo linatakiwa kuwa na viongozi. Kwa hiyo mimi leo sio msemaji sana. Mimi tutasema siku nyingine zaidi. Tutakuja kuandaa kikao chetu, tutakaa sisi kama kina mama, tutajadiliana. Lakini leo tumemwalika mgeni wetu rasmi, katibu mkuu wa chama, ambaye aje atuone, aje atutambue, ajue nguvu yake pia iko wapi. Una wanawake wengi sana katibu mkuu. Kwa hiyo una nguvu ya kutosha. Una nguvu ya kutosha. Leo nimeona nije nikuunganishe nayo ili utambue kwamba wanawake wanahitaji kukijenga chama. Risala wameisoma hapo, wamekupatia. Lakini umeona tuna mapungufu mengi sana ambayo yanatukwamisha sisi kusonga mbele. Tunaamini kwa leo kiongozi wetu kuyapata matatizo yetu, utayafikisha kwenye chama na mtayafanyia kazi ili aweze kutusaidia kuipeleka ngome yetu mbele. Kwa hiyo kina mama, nawashukuruni sana kwa heshima mlionipa. Heshima mlionipa kupokea wito wangu na maagizo yangu na kuyafanyia kazi. Nimeanza na Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam ndio Tanzania. Asikudanganye mtu. Dar es Salaam ndio Tanzania. Na pia Dar es Salaam ndio makao makuu ya chama chetu taifa. Kwa hiyo nimeona tuanze na Dar es Salaam. Mpango huu ni mpango ambao wa nchi nzima. Tumeanza na Dar es Salaam, tutaanza kuteremka mikoani. Lengo ni kutafuta nguvu, na Mheshimiwa Katibu wa chama naomba utusaidie. Nataka iundwe task force ambayo itafanya kazi kwa Tanzania nzima kuhakikisha kila mkoa unakuwa na vikundi vya kina mama ambao watanufaika na huu mpango wa ACT pamoja nasi. Hili ni swala la kiuchumi ambalo lipo ndani ya katiba ya chama chetu. Pia ni jambo la kuendeleza kijasiriamali ambalo lipo mpaka kwenye ngome yetu ya wanawake. Kwa hiyo ni utekelezaji wa sera zetu za chama cha ACT Wazalendo, wanawake na uchumi. Sawa jamani? Kwa hiyo naomba ndugu zangu tushirikiane, tuendelee kushikamana, na mimi sitawatupa ndugu zangu, tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Nitahakikisha kwamba siwezi kumaliza matatizo ya Dar es Salaam. Matatizo ya Dar es Salaam yatamalizwa na chama.
Matatizo ya Dar es Salaam yatamalizwa kwa umoja wetu sisi kina mama kwa pamoja. Kwa hiyo nawapongeza sana ndugu zangu. Na mimi nasema kwa sababu wanawake mmenifurahisha sana. Mimi ni mtu maskini tu, lakini ninasema kwa furaha mlionipa nitatoa milioni 1 kuhakikisha angalau iweze kusaidia kuendeleza huu utaratibu, kuhakikisha utaratibu huu unakuwa sustainable, wa kudumu, ambao utaimarisha ACT Wazalendo na kina mama kwa ujumla. Kina mama oye! ACT safi! Asanteni sana na hongereni sana.